Haleluya. Ndiyo, ninaomba nilete neno la Mungu sasa. Uko tayari? Ninachoomba tu nipe usikivu wako, maana nitaongea maneno ya msingi na baada ya hapo tutakuwa tunakaribia na mwisho. Na tunapoanza sasa, neno la Mungu lilikwisha kuombewa. Fungua kitabu cha Zaburi sura ya 84. Zaburi sasa sura ya 84. Tutakwenda kusoma katika ule mstari wa 4 na wa 5 na wa 6 na wa 7. Tutasoma mstari wa 4 mpaka wa 7. Zaburi sura ya 84. Na kama umefika useme amina. Zaburi sura ya 84 mstari wa 4 mpaka wa 7. Biblia inaandika inasema hivi. Naomba utulivu wakati huu. Biblia inaandika inasema hivi: heri wakao nyumbani mwako, wanaokuhimidi daima. Heri ambaye nguvu zake zatoka kwako, na njia ziendayo Sayuni zi moyoni mwake. Wakipita katika bonde la vilio, hulifanya kuwa chemchemi. Naam, mvua ya vuli hulivika baraka. Mstari wa 7, kuendelea toka nguvu hata nguvu, huonekana Sayuni kila moja mbele za Mungu. Sema amina. Umeona maneno haya yalivyokaa? Nataka tu kama unaandika, andika usalama wa moyo wa mtu. Usalama wa moyo wa mtu. Kila mtu anajua ana moyo. Tatuongelee usalama wa moyo wa mtu. Ndio. Tumesoma mahali hapa. Anasema heri ambaye nguvu zake zatoka kwako. Yaani heri mtu yule ambaye asili ya nguvu zake, tegemeo lake zinatoka kwa Yesu, zinatoka kwa Mungu. Amina. Anasema na njia ziendayo Sayuni zimo moyoni mwake. Wakipita kati ya bonde la vilio, hulifanya kuwa chemichemi. Na mvua za vuli hulivika baraka. Mstari wa 7 anasema huendelea toka nguvu hata nguvu. Hebu sema huendelea toka nguvu hata nguvu. Huonekana Sayuni kila moja mbele za Mungu. Ndiyo. Mungu anaposema heri ambaye nguvu zake zatoka kwake Mungu, anamaanisha nini? Anaongelea juu ya moyo wa mtu, roho ya mtu. Nguvu ya Mungu inakaaga ndani ya roho ya mtu. Roho wa Mungu, Roho Mtakatifu hukaa ndani ya roho ya mtu. Haleluya. Kwa hiyo ndio maana nataka nielezee juu ya usalama wa moyo wa mtu. Usalama wa moyo wa mtu haupo kwa vitu alivyonavyo ama kwa vitu asivyokuwa navyo. Napoongelea usalama wa roho ya mtu, usalama wa roho ya mtu, moyo wa mtu huwa haupo kwa jinsi ama kwa alivyokuwa navyo mtu. Unaweza kusema huyu mtu ana vitu hivi na hivi na hivi, ndio usalama wa roho yake. Hapana. Wala usalama wa roho ya mtu haupo kwa vile ambavyo kwa kuwa hana vitu. Tunaenda sawa? Biblia inanifundisha usalama wa moyo wa mtu upo tu kama mtu huyo yuko ndani ya Kristo Yesu. Anamjua Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Kumjua Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako ni mwanzo wa usalama wa moyo wa mtu. Ni mwanzo wa usalama wa roho ya mtu. Haleluya. Ni mwanzo wa usalama. Hebu sema usalama. Maana ya usalama tunajua. Haleluya. Haleluya. Ndiyo. Ndiyo. Wako watu wengi sana wanatembea na wengine wanafanya kazi, lakini barabara za mioyo yao imeharibika. Wako watu wengi sana wanafanya kazi, wanatembea, Wanaenda huko na kule, wana majukumu mbalimbali, lakini barabara, njia za mioyo yao imefanyaje? Imefanyaje? Imeharibika, haiko salama. Barabara ya mioyo yao, njia za mioyo yao haziko salama. Kwa nini haziko salama? Si kwa sababu hawana vitu, si kwa sababu wana vitu. Maana usalama wa moyo wa mtu, nimesema hauko kwa wingi wa vitu ulivyo navyo ama kutokuwa na vitu, hautegemei huo. Usalama wa roho ya mtu uko ndani ya mtu aliyemjua Yesu Kristo. Tunaenda sawa? Na ndio maana kuna baadhi ya wengine pia, hiyo ni grupu la kwanza. Ukiwa ndani ya Kristo, Biblia inasema unakuwa kiumbe kipya. Unapokuwa kiumbe kipya, maana yake kila kitu ni kipya, mpaka na roho yako ni mpya, mpaka na ufahamu wako unakuwa mpya, furaha yako inakuwa mpya, hatua zako lazima ziwe mpya, baraka zako lazima ziwe mpya. Kwa nini uko ndani ya Kristo, sio nje? Swali linakuja, mbona kuna watu walioko ndani ya Kristo Yesu, lakini ndani ya mioyo yao barabara zao zimeharibika? Swali, Biblia inajichanganya? Biblia haisemi kweli? Neno la Mungu ni amina na kweli. Neno la Mungu limehakikishwa mara 7. Haleluya. Sasa kama neno la Mungu ni kweli, shida iko wapi Sumbe? Tatizo liko wapi na nampenda Yesu? Tatizo liko wapi na nimejitoa kwa Yesu Kristo? Lakini kwa kweli barabara ya moyo wangu haujakaa vizuri. Leo nina majibu yako. Sema amina. Leo Bwana ameachilia majibu yako. Uko tayari? Uko tayari? Ndiyo. Bwana atayajibu maswali hayo na utakuwa ni mwanzo wa kuwa wewe tofauti. Ndio maana nataka nikwambie, Mungu alipomuumba mwanadamu hakumuumba anayetembea na mwili wa damu na nyama kama mimi na wewe. Unavyoniona hapa natembea, unasema hiyo ni sura ya huyo pastor. Mungu hajaniumba hivi kwanza, hajakuumba wewe hivyo kwanza. Mungu alipokuumba alikuumba wewe roho kwanza, roho ambaye haina mwili. Mungu anapotaka mtu awe mzima, anahangaika na roho yake kwanza, anaiponya roho kwanza, anaifungua roho kwanza. Ndio maana Biblia inasema mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita. Unajua anasema ya kale yamepita. Oh, moyo wa mtu unaweza ukaharibika ukiwa na mambo ya kale. Moyo wa mtu unaweza ukaghafilika ukiwa na bidhaa za kale. Kwa nini Sumbe? Biblia inasema katika kitabu cha Wakorinto wa pili sura ya 5 mstari wa 17. Inasemaje? Mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya. Ya kale yamefanyaje? Anaposema mtu anaongelea roho, nafsi na mwili. Ndio anakamilika mtu. Anaposema yuko ndani ya Kristo, maana yake amempokea Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Ndio maana roho ya mtu inaokoka akiwa duniani. Mbinguni hakuna dhambi. Na ndio maana hata watoto wadogo wanapozaliwa hawana dhambi mpaka wafikie kilele cha kupambanua mema na mabaya, ndio wanaanza kuhubiriwa Injili. Niko na mtu hapo? Niko na mtu hapa? Kwa hiyo inamaanisha nini? Tunapofanya maamuzi Yesu Kristo awe Bwana na Mwokozi, ndio mwanzo wa kutengeneza njia ya mtu iwe salama. Wewe hujawahi kuona mtu ameokoka, anampenda Yesu, lakini moyo wake umejaa vitu vingi. Moyo wako umeumizwa. Moyo ukiwa umeumizwa, nikuulize swali, uko salama? Moyo ukiwa una uchungu, Uko salama? Moyo ukiwa umejaa madeni na hujui kitu cha kulipa, uko salama? Utakuwa na furaha? Tatizo liko wapi? Ndio maana akasema wengine wanatembea mioyo yao ipo jangwani. Mioyo yao iko wapi? Mtu anatembea anajihisi yuko jangwani kabisa. Unakuta amefungwa na maajenti, anatembea anakuta ana uchungu ndani yake kwa sababu amefungwa na maadui. Wengine wanatembea hawana amani. Wanatembea hawana nini? Wana misiba ndani yao, ndani ya mioyo yao. Maadui kazi yao kubwa huwafungia watu baraka zao. Wengine wamefungiwa baraka zao, wengine wamefungiwa baraka za watoto wao. Angetamani mtoto wake naye asome kama ndugu zetu hapa walioshuhudia. Matokeo yake mambo yameharibika. Kwa hiyo mtu kama huyu anatembea, hata kama nchi yetu iko huru, lakini yeye yuko kwenye kifungo. Mambo hayo si ni yapo? Yapo au hayapo? Ndio. Ndio. Wana misiba. Wengine wana misiba ya magonjwa. Wengine wana misiba ya kukataliwa. Najikuta tu unakataliwa. Unakataliwa na afya yako. Unakataliwa na uchumi. Unajaribu kurekebisha uchumi, unakataa. Yaani kama vile unateleza. Biashara ile ile ambayo wengine wanafanya jirani na wewe unajaribu kufanya, inateleza, inakataa. Baraka zinakukataa. Unajaribu kuongea, unaenda kufundishwa na wataalamu wa biashara, wanakuambia nikwambie nini? Biashara ni kauli dada, biashara ni kauli kaka, kauli yako. Oh, unakuja unaurembua na kinywa vizuri, unajaribu kuncheka pole pole, amna. Ndio wanatoroka. Kama una mgahawa, chai inakuchachia. Kama unapika chakula, mama ntilie, umeanzisha mahali, kinanunuliwa siku mbili, siku ya tatu kinachacha. Unajaribu kukipasha na kukifunika na mpaka unawaambia watu kama miaka ya nyuma, sema mtu akija jamani, kwa sababu ndio chakula kuhifadhini, nikikwambia wali jaa, maana yake ujue ule wa jana. Unaanza kuwa tapeli kwenye kazi yako. Kwa nini mambo yameharibika? Wangapi wananielewa? Niliingiaga mahali fulani miaka ya nyuma, anamsoma mtu ramani. Akiona huyu sio muelewa sana, namwambia jamani, jamani, hebu fanya haraka, wali jaa. Jaa kabisa, jaza. Kumbe anamwambia weka wali wa jana. Jamani, nimekwambia jaa, jaza. Analetewa wali umewekwa, kumbe wa jana. Mwingine akija ni wa kisasa sasa, sema weka kama inavyotakiwa, ujue ni wa leo. Tatizo liko wapi? Tatizo hawamtolei Mungu, wanamtolea Mungu. Tatizo hawaendi kumwabudu Mungu, wanaenda kumwabudu Mungu. Uko tayari? Ndio maana unakuta watu wanatembea hawana furaha. Kwani furaha inakuja kwa sababu na vitu. Ukiona una furaha kwa sababu na vitu, hiyo ni furaha ya dunia hii. Unaijua furaha ya dunia hii? Inakuja kwa sababu na vitu. Lakini furaha ya Mungu, uwe na vitu au uwe hauna, haibadilishwi. Sema amina.
Ndio maana nikasema baraka za watu zimeharibika ndani ya mioyo yao, matokeo ya mioyo yao ikapita mahali pabaya. Japo wanampenda Mungu na hawajui watatokaje katika hilo. Nataka nijifunze sasa siri ya kufunguliwa. Uko tayari? Siri ya kufunguliwa mwenyewe katika hilo. Sema siri ya kufunguliwa katika haya ninayopitia. Kitabu cha Yohana sura ya 14. Siri ya kufunguliwa katika haya niliyoyasema. Kitabu cha Yohana sura ya 14, angalia ule mstari wa 27. Yohana sura ya 14 sasa mstari wa 27. Siri ya kufunguliwa ili moyo wako uwe salama. Siri ya kufunguliwa ili moyo wako uwe salama. Unajua moyo wako ukiwa salama, afya yako itakuwa salama. Moyo wako ukiwa salama, baraka zako zitakuwa salama. Uko tayari? Ndio. Kuna neno linasema hivi, mstari wa 27. Tumefika. Amani na waachieni. Hebu sema amani na waachieni. Rudia tena. Amani yangu nawapa. Sema amani yangu nawapa. Rudia tena. Ndiyo. Niwapavyo mimi sivyo kama ulimwengu utoavyo. Sema niwapavyo mimi sivyo kama ulimwengu utoavyo. Rudia tena. Ndiyo. Mwisho anasema msifadhaike mioyoni mwenu wala msiwe na woga. Umeona maneno hayo? Angalia. Ngoja nianze na mstari wa mwisho. Msifadhaike mioyoni mwenu wala msiwe na woga. Watu wote ambao wana stress, watu wote ambao wanasumbuliwa na hofu, woga, mashaka, kuharibikiwa, hata wakiombewa usiku na mchana, kuna kitu kimepelea ambacho hawezi kupokea kwa sababu ndani yao amani ya Kristo haijakaa ndani yao. Wangapi wananielewa kitu naanza kusema? Hata ukiombewa na kuwekewa mikono na watumishi, wako watumishi wengi wazuri na wanafanya kazi ya Mungu nzuri kwa uongozi wa Mungu, na Mungu anajitukuza. Lakini nataka nikwambie, kama moyo wako umefungwa na uchungu, moyo wako umeharibiwa, moyo wako una msiba, moyo wako una madeni, moyo wako una magonjwa, ni barabara iliyoharibika.